Naam, uhali gani ndugu mtazamaji na msikilizaji wa The Unique Facts Media, anamaanisha UFM. Karibu tena katika kipindi chako pendwa cha
Imba na UFM,
Naam, ndugu mtazamaji na msikilizaji, kipindi hiki unakipata siku tatu za wiki, namaanisha Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tunakutana hapa hapa tunaimba na UFM. Hapa kunakuwa kuna waimbaji mbalimbali wanaleta nyimbo zao, tunakuwa nao hapa katika Imba na UFM kupitia UFM Media. Naam, siko peke yangu kama unavyoona hapa katika kipindi hiki cha leo, niko na mwenzangu kutoka katika kundi la
The Natural Golden Vocal.
Naam, ndugu mtazamaji, kwa faida yako tu kipindi hiki ama The Natural Golden Vocal ni waimbaji ama ni familia iliyochagua kumtukuza Mungu kupitia uimbaji. Wanaimba, wanafikisha ujumbe na Mungu anawabariki. Bila kupoteza muda, nimpatie nafasi aweze kutambulisha nyimbo aliyoileta katika siku ya leo, tuweze kusikia ina ujumbe gani, lakini bila kusahau sauti na nini, vyote utavipata humu humu, usitoke. Karibu sasa.
Asante sana, asante sana.
Ndio.
Na leo tumekuja na wimbo wenye jina Nautangazia. Na kabla hatujaenda kwenye wimbo, kama kawaida tunapata neno kutoka katika kitabu ambacho ni Biblia. Na baada ya hapo nitaenda kusoma neno na tutaenda kusikiliza wimbo. Na leo tutakuwa katika kitabu cha Yoshua. Kitabu gani?
Kitabu cha Yoshua.
Cha Yoshua. Na Yoshua sura ya 24 mstari wa 14 na wa 15. Nitasoma mstari wa 14 na baadaye nitaenda mstari wa 15.
Na 15.
Naomba nisome.
Sawa, karibu.
Mstari wa 14 unasema, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikia kwa unyoofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Mkamtumikie nani?
Yeye Bwana.
Yeye Bwana. Na mstari wa 15 unasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Na sisi tumependa kipengele ambacho kinaongelea Yoshua alipokuwa anawatangazia kwamba yeye na nyumba yake watamtumikia Bwana.
Amen.
Na sisi tunapenda hapa kuwatangazia kwamba lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Watamtumikia Bwana ya.
Na baada ya neno hilo, labda kama una neno fulani, lakini tutaenda kusikiliza wimbo kipande kidogo tu, na baadaye tutaendelea.
Sawa. Naam. Naam. Kabla hatujasikiliza hiyo nyimbo kipande kidogo, ni kuombe tu ndugu mtazamaji na msikilizaji, usiache kusubscribe katika chaneli ya UFM ama The Unique Facts Media, kwani utapata vitu vingi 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 vingi, hususan vipindi vyako pendwa vya Imba na UFM utavipata hapa hapa. Naam, karibu sasa uweze kutusikilizisha hiyo nyimbo ambayo leo tunaitangaza hapa ama ndio.
Tunatangaza. Asante sana, na tutaenda kusikiliza kipande kidogo tu na kuwa pamoja nasi hadi mwisho. Karibuni sana. Kwa kusikia hivi tu unahisi nini?
Kwanza nimesikia melody nzuri kwanza mwanzo nimesikia vitu vizuri.
Asante sana, asante sana mtazamaji na msikilizaji, endelea kuwa pamoja nasi.
Ndio.
Hicho ni kipashio tu cha wimbo wenye jina Nautangazia. Endelea kuwa pamoja nasi, hivyo ninakukaribisha. Endelea.
Nautangazia ulimwengu ujue, njia moja nimechagua kumfuata Yesu. Nautangazia ulimwengu ujue, njia moja nimechagua kumfuata Yesu.
Njia gani?
Njia ya kumfuata Yesu tu.
Asante sana, tunaendelea.
Ndio.
Hata nijikwae, yuko Mungu aliye hai, atafanya njia pasipo na njia. Hata nijikwae, yuko Mungu aliye hai, atafanya njia pasipo na njia. Kuna ujumbe gani hapo?
Naam, kwamba atafanya njia pasipo na njia.
Na njia.
Naam, naam.
Atafanya njia pasipo na njia.
Pasipo na njia.
Endelea kuwa pamoja nasi.
Sawa sawa.
Natazama juu nimuone Mungu tu, yuko Mungu Alfa Omega, atafanya makuu. Natazama juu nimuone Mungu tu, yuko Mungu Alfa Omega, atafanya makuu. Ukitazama juu tunamuona nani?
Alfa na Omega.
Na hapa tunatangazia kwamba tumikie Bwana tu.
Ndio. Sawa.
Na tunaendelea kuwa pamoja nasi katika kipashio hicho, na baadaye wimbo mzima tutaupachika hapa kwa ajili yako na kwa ajili ya mwingine. Alika na mwenzako katika kusikiliza Imba na UFM. Endelea kusikiliza kipande kilichobaki.
UFM. Naam.
Hata ukijikwaa, yuko Mungu atafanya njia pasipo na njia. Aliwafanyia njia walivyokuwa wanasafiri, lakini hatimaye walivuka bahari. Na sasa sisi tunatamani pia tusikie kwamba Bwana anafanya njia pasipokuwa na njia. Asante sana, mpaka hapo hatuna la ziada. Endelea kubarikiwa na kipande hicho mpaka wakati mwingine. Kwa pamoja tunasema UFM bila hiana, kiganjani mwako tunakufikia.
UFM bila hiana, kiganjani mwako tunakufikia.
Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Bye bye.